Shetani hudanganya. Nami naomba tuliangalie neno la Bwana katika Ufunuo 12:9 na Wakorinto wa pili 4:4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4 and Revelation 12 verse 9.
Ufunuo 12:9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Wakorinto wa pili 4:4. Kwa hivi ili mwanadamu atende dhambi, shetani hudanganya. Karibu Wakorinto wa pili 4:4.
Biblia inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya nitarudia. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Haleluya. Shetani hudanganya. Na katika kudanganya, Biblia inasema hufanya kazi na fikra. Maana inawezekana unaifahamu kweli. Ili uweze kudanganyika, lazima akuaminishe ya kwamba kile unachokifanya, kile unachokiamini, kile unachokijua juu ya Yesu Kristo, juu ya neno la Mungu, juu ya dhambi, sivyo kilivyo. Mwalimu aliyekufundisha hakuwa sahihi. Mtu aliyekwambia ya kwamba jambo hili ni baya hakuwa sahihi. Haleluya. Kwa hivi anaweka ndani yako. Paulo anaambia kanisa la Korinto, anaweka ndani yako kitu kitakacho kupofusha, kitakachobadili fikra yako, kitakachokufanya useme hapana, hapa ninadanganywa. Kama alivyomwambia Hawa, eti unadhani ni kweli ukila mti, ukila tunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Unadhani ni sahihi? Sio sahihi. The opposite is true. Kinyume chake hakika ndiyo sahihi. Haleluya. Na hafanyi hivyo tu kwa nafsi yako, atakutumia hata watu ambao watathibitisha ya kwamba analolisema shetani ndilo sahihi. Kwa hivi ukitaka kuthibitisha kwa mtu mwingine katika ulimwengu wa roho, shetani anajua marafiki zako, hata unachofikiria anajua. Ni sawa na ukikutana na aidha malaika wa nuru ama malaika wa giza, wakati unaongea naye anajua hata unachofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unafikiria kwamba nitakwenda kuthibitisha hili kwa mtu fulani, wewe kabla haujafika, yeye tayari naye alikwisha kwenda kwa yule mtu na akasema naye, anampa majibu. Kwa hivyo ukienda atakwambia hakika, na mimi nina hakika hili jambo Ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Anafahamu waumini wengi wote wanaomfuata Kristo ni wavivu katika neno. Pengine Hawa hakuwa na Biblia iliyoandikwa, ndivyo ilivyo. Biblia ilikuwa haijaandikwa. The only reference that was there was existing. Ilitakiwa kwamba warudi kwa yeye aliyesema msile tunda. Amina. Mungu pekee ndiye alikuwa rejea. Lakini leo tuna neno la Bwana. Kwa hivi ili ushinde udanganyifu wa shetani, lazima uende kwenye rejea ambayo ni Biblia. Na yeyote yule anaye kujibu, kukuelekeza, athibitishe hilo katika neno la Mungu. Pasipo mashaka, pasipo ujanja wa theolojia, pasipo ujanja wa kusema 1 2 3, akuonyeshe andiko ambalo wewe mwenyewe haijalishi umesoma theolojia, hujasoma shule yoyote ile, lakini unajua kusoma na kuandika kwenye Biblia, uione imeandikwa hivyo. Kama hataweza kuthibitisha hivyo, haleluya, usidanganyike. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilikuwa na mtu mmoja, maana Mungu anazidi tu kuniletea watu na wananiambia yale mambo ya kiroho. Kuna mtu ambaye amekutana na roho. Kama ambavyo mnajua, jini linaweza likazaa na mwanamke na mtoto huyo akaishi aidha katika ulimwengu wa mwili ama katika ulimwengu wa roho. Inategemea na kuzimu inataka nini. Mtoto huyo inaweza ikawa mimba na akazaliwa, baba yake ni roho ya giza, ama akazaa na mwanamke na mtoto huyo akaishi katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi jana nikakutana na mmoja ambaye alifuatwa na roho iliyozaliwa na ikawa na inaishi katika ulimwengu wa roho, lakini sasa inaweza ikavaa mwili. Kwa hivyo ikavaa mwili wa mtu na ikaongea na binti huyo, na ilichokuwa inaongea na binti huyo inamwambia, ninaomba niwe rafiki yako, nitakusaidia kwenye maisha yako, kama ni shule utafaulu, kama ni maisha utakuwa na maisha mazuri, nitakulinda. Ninachotaka niishi ndani yako. Hivi unavyoniona, mwili huu ni mwili wa mtu aliyekufa. Huu ni mwili, lakini ni mwili wa mtu aliyekufa. Ninahitaji kuishi ndani ya mwili wa mtu aliye hai. Ninaomba tukubaliane. Haleluya. Amina. Mtu huyo nilikutana naye kwa kusudi jingine, lakini Bwana akampeleka huko. Kwa hivyo kabla hatujafikia kwenye kusudi, akaanza kuongea jambo hilo. Kwa hivi anasema, nitakulinda, hutakufa. Nikikaa ndani yako hakuna mchawi atakayekuja kukuua. Hakuna magonjwa yatakuua. Hakuna. Uko salama. Kabla hajakubali akaniambia hivi, ile roho ama yule mtu aliondoka siku ya kwanza, kwa sababu alikuwa binti yule bado hajaamua. Akamwambia, kesho una mtihani. Na ni kweli Wewe umejuaje? Kesho una mtihani. Na haujasoma. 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 Akasema ni kweli sijasoma. Ili uamini nataka kukutendea mema, nitakuja kesho. Nitakufanyia mtihani. Sawa, basi tutaonana kesho. Ile kesho ilipofika, okay, hakumuona kwamba amekuja kama mtu, lakini yeye aliendelea kufanya nini? Mtihani ule. Na matokeo alivyotoka alipata 98. Na yeye anasema yani kama itakuwa ni yeye, kwa sababu kama ni mimi, nilikuwa najua hata 50 sifiki. Sasa maana yake hizo mbili ni za mwalimu, si ndio? Kwa hiyo sasa nikianza kusema hapa itakuwa sio tena mafundisho. Shetani hudanganya. Kwa hivyo tayari ameshathibitisha ya kwamba anaweza kufanyaje? Kumsaidia. Na akamwambia hata magonjwa aliyokuwa anaugua. Akasema yale hayatakupata tena. Lakini angalia, anaambiwa vitu ambavyo ni vizuri. Afu amruhusu shetani atawale maisha yake. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka tumpe nafasi atawale maisha yetu, atuongoze na shetani naye. Lakini ni mdanganyifu. Unaweza usiugue leo, usiugue miaka 5, miaka 10, miaka 20, hata ungeishi miaka 100 bila kuugua, roho yako haitaishi milele. Ikifa sasa itaugua milele na milele katika jehanamu ya moto. Okay, the story will continue siku nyingine. Hallelujah. Kwa hivyo nikamwambia hebu basi ngoja tutafute mahala fulani hivi, twende sehemu tukae tule pizza, ndio utaongea mengi zaidi. Akaongea mengi zaidi. Kwa hivyo moyoni mwangu ninasema ninakuamuru kwa jina la Yesu utataja mambo yote. Maana yametokea muda kidogo. Kwa hivyo nikafahamu mambo mengi, nikasema basi jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ile roho ilikuwa yani akifikiria kitu fulani, mimi najua hata unachofikiria, unafikiria hivi. Shetani hudanganywa. Hudanganya na wanadamu hudanganyika. Neno la Mungu pekee likutoe kwenye udanganyifu wa shetani. Mambo ambayo shetani hufanya ili mwanadamu atende dhambi. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Wanaoandika wanaandika. Wanaandika eh? Okay. Shetani anafunga. Ulisoma Ufunuo, uendelee tu mbele. Ile 2:9, 9 endelea mpaka 10 na 11. Shetani huwatupa watu gerezani. Ili mwanadamu atende dhambi, shetani huwa anawapa watu vifungo. Na kusudi lake ni kwamba watende mapenzi yake, waone ya kwamba ili watoke kwenye magereza waliomo wamfuate yeye. Haleluya. Ili watoke kwenye gereza la magonjwa, Kwenye gereza la umaskini, chochote kile ambacho ni kitu kibaya, shetani huweza kutuma roho za kuzimu ama mashetani. Maana ukisema pepo ni aina ya mashetani, ukisema jini ni aina ya mashetani. Yamepewa majina tofauti kutokana na kazi zake. Ukisema mizimu ni aina ya mashetani, ukisema ni roho za wafu ni aina za mashetani. Kwa hivi namna anavyomuingia mwanadamu na anamweka katika vifungo, kusudi ni kwamba uache kutenda mapenzi ya Mungu na kumsahau Mungu, umgeukie kwake. Ndio maana watu wengi ili watoke kwenye shida walizo nazo, kwenye magonjwa walio nayo, shetani hutuma watu kwenda kuwaambia ili hili liondoke, fanya 1 2 3. Na anatuma watu unaowaamini, na anatuma watu ambao wana ushuhuda ya kwamba na wao wamefanikiwa. Endelea. Haleluya. Kwa hivi kama ukiona shida, magonjwa na mateso, ujue ni hila za shetani, na analenga sio tu magonjwa, sio tu uwe maskini, sio tu uhangaike, analenga dhambi. Karibu.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Mambo ambayo shetani hufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hutusababisha tutende dhambi. Kwa hivi hapa labda kama hujaipata vizuri, 10, waweza kusoma mpaka 17. Labda soma mstari wa 17 pekee.
17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Haleluya. Sasa tukianza kutafsiri neno kwa neno, kwa hivi shida unayoiona, vita unayoiona katika maisha yako inaletwa na shetani, lakini kusudi kubwa ni mtu mmoja atende dhambi. Mtu mmoja afanyeje? Atende dhambi. Hufanya maajabu ama miujiza. Labda utumie neno miujiza, miujiza, maajabu, ishara. Hufanya maajabu, hufanya miujiza, hufanya ishara za uongo. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 11, 13, 14, na msomaji mwingine afungue Yohana 8:44. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 16, 13, 14, na msomaji mwingine afungue Injili Yohana 8:44.
Ufunuo 16, 13, 14. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zitokazo katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile Kuu ya Mungu Mwenyezi.
Haleluya. Na ukiendelea utaona na hizo ishara na maajabu. Biblia inasema hata kushusha moto roho za mashetani. Yohana 8:44, zinazoweka ndani ya wanadamu miujiza ya uongo. Karibu.
Biblia inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo, baba wa huo.
Yeye hufanya miujiza, hufanya maajabu, akisema hili limetoka kwa Baba, lakini si kweli. Na mtu mwingine ambaye, kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunifunua ama kunifunulia yale yaliyofichwa sirini. Pengine kusudi ni kwamba kanisa la Mungu lizidi kumtafuta yeye. Mtu mwingine ambaye anakwenda kuzimu akiamua tu yeye kwamba aende, anaenda afa anarudi. Na ngoja niwaambie, katika ulimwengu wa roho inajulikana wale watumishi wa Mungu, na katika ulimwengu wa giza inajulikana. Na shetani katika ulimwengu wa giza, wote ambao ni watumishi wake wanajuana wote. Sasa tofauti na upande huu mwingine, ila upande ule ni hivi: akifanya agano na mtu, kama anataka kufanya agano na Pasco Rutihinda, wote ambao wameshawahi kufanya agano nao watajua wote, wawe Arusha, wawe Dar es Salaam, wawe Mbeya, wawe Mwanza, watajua. Kwa sababu shetani anataka mashahidi kama ambavyo mahakama za duniani zinataka mashahidi. Kwa hivyo huwafanya wote wakasikia na wote wakajua. Kwa hivyo yeye ambaye anakwenda kuingia agano na shetani lolote lile, wengine wote wanajua. Kwa hivyo huyu na ana huduma ambayo watu wanaenda. Aliambiwa hivi, ili upewe nguvu ya kipepo ya kuponya magonjwa, ya kufungua watu, tuletee watu 5,000. Watu 5,000. Ukituletea watu 5,000 basi utapata hiyo nguvu. Kwa hiyo nitapataje sasa watu 5,000? Nitawapata wapi kuwaleta huku? Akasema no, zipo roho zinazotenda kazi na zipo hapa. Na unaonyeshwa watu 1, 2, 3, 4, 5, hawa wote watakusaidia, isipokuwa kile ambacho utakuwa unapata sehemu yake utawapa hawa. Kwa hivyo kama unakubali, hawa wataenda kufanya hivyo, lakini kwa niaba yako. Hawa 10 wanaweza wakaenda kuingia watu kwa jinsi hii, hawa 10 watafanya hivi, wale wengine 10 watafanya hivi, na watapatikana 5,000. Then hiyo huduma basi utaona tu watu watakuwa wanakuja, na wote watakao kuwa wanakuja basi watakuwa wameweka agano na shetani. Kwa hivi hata wakiwa wawili, atakuja mtu ambaye labda ana shida kubwa sana, miaka miwili, miaka mitatu, na ile shida itaondoka. Miujiza ya uongo ameshaanza uongo. Na wengine watakuja, watakuja, watakuja.
Lakini yeye anayelijua neno la Mungu na mwenye roho wa Kristo, akifika kwenye madhabahu atajua sio sahihi. Haleluya. Atajua sio sahihi. Hapa hapana Mungu aliye hai, pana Mungu wa kuzimu, si Mungu aliye hai. Pana mkuu wa dunia aliyeandikwa katika Yohana 12:31. Tusome Yeremia 14:14. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, mtu ambaye neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yake, akifika mahali pale atajua huyu hakutumwa na Yesu. Yeremia 14:14, atajua huyu hakutumwa na Yesu. Kwa sababu ukiendelea kukaa mahali hapo utatenda kinyume na neno la Mungu. Oh, haleluya.
Amina.
Utatenda kinyume na neno la Mungu. Biblia inasema Yeremia 14:14.
14:14. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu,
Yesu akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo
kwa jina langu, kwa jina langu mimi sikuwatuma.
kwa mimi